Kutoka katika kijiji miongoni mwa vijiji vya Kondoa. Zamani lilipozuka kwa wao tukio la kuzaa ng'ombe kumzaa mwanadamu, faqalu, wakasema, taraa alaina hadithatun biwadhi lbakarati insanan wala nadri hal irrau huwa alladhi taraka hadha alhayawana am jaa biqudrati llahi. Wa min alasafi mata almauludu baada usbuaini, hakika limetokea tukio juu yetu la kuzaa ng'ombe kumzaa mwanadamu, na hatujui je, ni huyu mchungaji ndiye aliyemgonga huyu mnyama au amekuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Na katika masikitiko makubwa alikufa yule mtoto baada ya wiki 2. Fasualuna, swali letu, mal hukmu bihadhihi najati linsaniya, ahiya fi hukmi linsani am hukmi lhayawani? Ni ipi hukumu ya huyu mtoto ng'ombe wa kibinadamu? Je, zitamthibitikia yeye hukumu za kibinadamu au hukumu za kinyama? Wa hal tubau ma ummiha idha arada sahibuha albay'a ma ummiha, je, atauzwa pamoja na mama yake atakapotaka mwenyewe kumuuza pamoja na mama yake? Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Tumwite Said Ndege, huyu ni mzawa wa Mkapa huko kwa Handeni.
Aljawab: salamun. Hadha al-amru qad yajra'u miraran fil qura wa ghayriha, falhukm annahu yuta hukm al-baqara bijamii ahkamiha, lakin idha nadharna qawlahu ta'ala walaqad karramna bani adam fala yasihu dhabhuha wala bay'uha imma wahadaha amma ummiha. Vizuri, jambo hili huwa likatokezea mara nyingi katika vijiji na visivyokuwa vijiji. Hukumu atapewa huyu ng'ombe wa kiwanadamu, atapewa huyu ndama wa kiwanadamu hukumu zote za ng'ombe. Lakini tutakapolitazama neno lake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, hakika tumemtukuza sisi mwanadamu. Kwa sababu hiyo hakusihi kumchinja huyu ndama akiwa wanadamu ama kumuuza, ima akiwa peke yake au pamoja na mama yake. Waqad alghaza faqihu min fuqahai biqawlihi lana khatibun salla bina ida al-adha thumma dhahainahu, hakika amekitupa kitendawili mwanazuoni mmoja miongoni mwa wanazuoni wa kifiki kwa kusema kwake, tuna sisi khatibu ametuswalisha swala ya Eid al-Adha kisha tukamdhahi. Bal hadha yadullu ala annahu yathbutu laha jamiu ahkami al-hayawan lakin yukallafu lahu jamiu sharai al-Islam. Kwa kitendawili hiki inafahamisha ya kwamba zinathibiti kwa huyu ndama wa wanadamu hukumu zote za mnyama, lakini atakalifishwa yeye na hukumu zote za Kiislamu. Wa hadha yuwafiqu ma qalahu al-hibru al-fahama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub fi kitabihi al-Masail al-Muntakhaba lamma suila. Na hukumu hii inawafikiana yale aliyasema al-hibru al-fahama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub katika kitabu chake Al-Masail Muntakhaba zamani alipoulizwa, ma hukmun law naza kalbun au khinzirun ala adamiyya fawaladat adamiyya, ni ipi hukumu lau apanda mbwa au nguruwe kumpanda mwanadamu akazaa huyo mwanadamu? Faajaba biqaulihi hukmu alwalad annahu najisun wa ma dhalika mukallafu bisalati wa ghairiha. Akajibu kwa kusema kwake, hukumu wa huyu mtoto yeye ni najisi, na pamoja na hilo ni mwenye kukalifiwa swala na isiyokuwa swala. Wadhahiru annahu yufa amma yadtaru ila mulamasati wa annahu tajuzu imamatuhum idh la iyadati alayhi wa tajuzu dukhuluhu almasjid haythu la rutubata lijamaa wa ghairiha. Na iliyokuwa wazi Huyu mtoto na yale anayoshikika nayo katika kuyagusa. Na kuna juzu kwake huyu imamu kwa vile hapana kurudisha swala, na kuna juzu kwake kuingia msikitini kwa sifa ya kutokuwa na umajimaji kwa ajili ya jamaa na isiyokuwa jamaa. Hadha ma qalahu al-Hibr al-Fahama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub fi kitabi al-Masail Muntakhaba. Haya ndio yale aliyosema al-Hibr al-Fahama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub katika kitabu chake Al-Masail Muntakhaba. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda.